Lakini muhimu sana, na mambo machache tu matatu. Jambo la kwanza, naomba niwashukuru na kuwapongeza wote mlioshiriki kwenye hafla hii ya uchangiaji wa mashine ya X-ray ambao Mungu akijalia huenda utakamilika muda wowote. Lakini nawaomba muendelee kuwa mabalozi kwa watu wengine wenye fikra potofu wanaoishi nje ya imani ya Mwenyezi Mungu, wanatakiwa kuwaiga. Nyinyi wote mlioshiriki hapa, hakika mnamwamini Mungu na atazidi kuwabariki.
Amen.
Muendelee kuishi katika uwepo huo huo wa Mwenyezi Mungu. Mtangulizeni Mungu kwa kila jambo na msikate tamaa katika utafutaji au katika maisha. Lakini watu wa Mlimba, jambo jingine ambalo ni la mwisho na la msingi, ni waombe au ni wasihi, msiwachukie watu wenye maendeleo au wanaoleta maendeleo, kwa sababu sehemu zinazohitaji maendeleo au watu wenye uhitaji wa vitu kama hivi ni wengi. Kwa hiyo niwaombe, Mlimba ni nyumbani kwetu na sisi ni watu wa Mlimba tulioko hapa mbele. Hakuna mtu mwingine atakayekumbuka kuja kuijenga Mlimba kama tukishirikiana wenyewe. Siku zote katika maisha inatakiwa ujifunze kwa mtu aliyefanikiwa, kwa mtu aliyekuzidi umri, kwa mtu aliyekuzidi uwezo, kwa mtu ambaye ana imani ya kweli. Lakini je, utaijuaje imani ya kweli?
Matendo.
Ni lazima uangalie matendo ya mtu. Mkiwachukia watu wanaoleta maendeleo, hakika Mlimba tutakuwa watu wa kulia kila siku. Barabara mbovu, hospitali yetu madaktari wachache, vifaa hatuna, kwa sababu sisi wenyewe hatutaki maendeleo. Lakini niwaambie jambo jingine ambalo ni la msingi sana. Kuna watu walikuwa wanaamini kwamba jambo hili ni la kisiasa, kwamba huyu bwana anataka ubunge, anataka udiwani, anataka nafasi. Nafasi nilionayo inatosha. Labda niwamegee tu siri, nafasi ninayoitarajia ni ya kuwa mchungaji kama alivyo babangu hapa.
Amina.
Jamani Mlimba, Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana na mzidi kubarikiwa.
Amina. Naomba tupige makofi ya nguvu.